Karibu katika ardhi tajiri kwa utalii, Tanzania. Na hii ni miaka 4 ya kazi kubwa ya kimapinduzi katika Hifadhi ya Taifa ya Mikumi. Hifadhi ya Taifa ya Mikumi imeendelea kuwa kituo bora cha watalii kutoka kote ulimwenguni, wakija kutimiza ndoto zao za kujionea wanyama wawapendao na kuvinjari kusuza nafsi zao.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta fedha nyingi kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya hifadhi, ambapo sasa hivyo tunavyoongea uwanja wa ndege unapanuliwa kutoka kilomita 1.8 mpaka kilomita 2, ambao ulikuwa unaweza kutua ndege hizi ndogo ndogo caravan za watu 10, 14, lakini sasa hivi ndege zinaweza kutua hapa hata za watu 40, 45 mpaka 50. Maendeleo haya yamesababisha ongezeko kubwa sana la wageni. Mwaka 2021 tulikuwa na wageni 37,233 na pesa tuliyopata kwa mwaka wa 2021 ilikuwa bilioni 1.5. Lakini leo tunaongea hapa huu mwaka wa 24/25 tumeshakusanya jumla ya fedha bilioni 9.4 na wageni wapatao 168,873. Hivyo unaweza ukaona ni ongezeko kubwa sana la wageni na kipato cha fedha kimeongezeka sana. Na hii yote inatokana na ile juhudi yake kubwa ambayo alifanya katika sinema yake The Road Tour.
We just came back from our first safari trip to Mikumi National Park, and it was absolutely amazing. We saw some very beautiful animals, especially we got to experience the elephants walking right across the street from us, and we got some very, very nice pictures. And we also saw lion cubs, which was one of my favorite things to see. And on the way there, on the big road, the highway, we also saw a lot of giraffes, which was very, very beautiful. I really enjoyed the safari that we went on today, and I'm very excited for this afternoon where we're going back out.